Nipo hapa kwa ajili ya kufahamisha mengi juu ya mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast msimu huu, Kramo Aubin, ambaye ametangazwa kuwa mchezaji mpya wa timu ya Simba. Utafahamu vingi kumuhusu kutoka vyanzo vya uhakika huko nchini Ivory Coast, na chanzo changu kimojawapo ni moja ya wanahabari mashuhuri, utamjua baadaye. Sasa katika usiku wa tarehe 23 katika tuzo za pili za Ivory Coast inafahamika kama Ivorian Football Gala Dinner, huyu nyota mpya wa Simba Kramo Aubin alitangazwa kuwa mchezaji bora wa ligi, yeye akitumikia timu ya ASEC Mimosas, na kocha bora alikuwa Nri Romarich wa Plateau, na golikipa bora alikuwa ni Kwasi Rich wa San Pedro, na mfungaji bora alikuwa ni Dibi Barenge wa San Pedro. Kwanza kuona yeye aliibuka kuwa mfungaji bora katika tuzo hizi ambazo kiujumla mchezaji bora wa mwaka wa Ivory Coast alikuwa ni nyota Sangare Ibrahim kutoka PSV ya Uholanzi. Ulikuwa ni usiku mkubwa sana ambao ulihudhuriwa na watu wengi sana kama Yao Kouassi, kulikuwa na Gervinho, kulikuwa na Tiene Siaka, kulikuwa na Didier Zokora ambao walipokea tuzo za heshima kutokana na kufanya makubwa na kuitangaza nchi ya Ivory Coast. Na kwenda kwenye vitu muhimu tu, kwanza msimu huu ukubwa wake hautamkwi bila namba. Huyu ni mchezaji ambaye amefunga bao 15 katika mashindano yote na akitengeneza asisti 10 kwa msimu huu tu peke yake, huyu nyota mpya wa Simba Aubin Kramo. Sasa Kramo kwenye upande wa mashindano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa na kombe la shirikisho amefunga bao 7. Bao 3 hizi kazifunga kwenye hatua za awali za klabu bingwa, bahati mbaya hakufuzu kuingia makundi. Kwa hiyo kwenye mechi 12 za kombe la shirikisho akaja kufunga bao 4 katika michezo 12. Kwa hiyo kijumla akafunga bao 7 katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo msimu huu umekuwa ni moja ya msimu wake bora kabisa, nyota huyu ambaye amejiunga na Simba Aubin Kramo. Na navyozungumza nawe, taarifa za leo katika moja ya website za michezo hapa barani Afrika, Foot zimemtangaza Aubin Kramo kati ya wachezaji 7 ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa mwaka uliomalizika. Unaweza kuona ukubwa wake, amebeba taji akiwa na ASEC Mimosas katika ligi ya Ivory Coast, lakini pia amefika hatua nusu fainali ya kombe la shirikisho. Kama nakumbuka, walitolewa na USM Alger ambao walikuja kuwafunga Yanga katika mchezo wa fainali, walitoka na usare nyumbani, sare tasa, wakaenda kufungwa goli 2-0 kwao na wakashindwa kusonga mbele kukutana na timu nyingine ambayo ilifika fainali, Yanga, katika kombe la shirikisho la soka barani Afrika. Sasa huyu ni moja ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Mwanahabari kutoka Ivory Coast, Hules Tavodon, aliwahi kuandika makala kubwa ya masikitiko kuhusiana na nchi ya Ivory Coast ama ligi ya Ivory Coast kuwa kama chakula kwa timu nyingine kubwa za Afrika, kwa maana ligi yao inashindwa kuwatunza wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Katika taarifa hii aliweza kuwataja baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wazuri, lakini baada ya muda akaondoka, na mojawapo ambaye alikuwa amemwandika sana alikuwa ni Aubin Kramo Kouame, nyota miaka 27, kwa sababu akimtaja mchezaji kama Stephane Aziz Ki na Karimu Konate kutoka ASEC Mimosas ambao wamepotea kirahisi kutoka katika timu hiyo, pamoja na kuonesha ubora mkubwa sana. Sasa huyu Aubin Kramo yeye alikuwa anawaniwa na timu mbili, timu ya Simba Sports Club na Raja Casablanca. Timu zote hizi mbili zilikuwa katika mazungumzo ya kuweza kunasa saini yake. Sasa sijajua kwa nini ameamua kuja Simba, kwa sababu kiuhalisia timu za Afrika Kaskazini zina fedha nyingi, na mchezaji yote akitakiwa na timu za Afrika Kaskazini rahisi kwenda, kwa sababu kule fedha ni uhakika. Sijajua kwa nini kaja Simba. Ni Raja Casablanca kuonyesha nia ya kweli ya kumhitaji, kwa maana ya kulazimisha dili ifanyike kwa gharama yoyote, ama mchezaji mwenyewe amekuwa na hofu ya kwenda kaskazini, kwa kuna baadhi ya wachezaji wanaogopa kwenda kucheza ligi kama ya Morocco kutokana na ushindani wake, na kuamua kukubali kupokea vitita vya fedha kutoka katika ligi kama za Afrika Mashariki, kama ilivyo kwa mwenzake Stephane Aziz Ki ambaye amejiunga na timu ya Yanga. Huyu Aubin Kramo Kouame Ana urefu wa futi 5, si mrefu sana kama walivyokuwa watu wengi kutoka Afrika Magharibi, haswa nchini Ivory Coast, na tumezoea asipokuwa mrefu, akiwa mfupi basi atakuwa pande la mtu, lakini amevikosa vitu vyote viwili, sio pande la mtu sana na sio mrefu kabisa. Kwa hiyo yupo wastani na ana mwili wa wastani, ni mnyumbulifu na nafasi yake halisia ni winga, iwe kushoto au kulia, lakini kuna baadhi ya timu zilimtumia kama kiungo wa kati, ikiwemo timu ya San Pedro shakumtumia kama kiungo wa kati, na kuna wakati alikuwa anatumika kama mshambuliaji, na hata katika timu ya taifa ya Ivory Coast pia ashatumika kama mshambuliaji. Kwa hiyo anaweza kuhudumu katika nafasi nyingi, lakini nafasi zake usizichanganye. Halisia ni winga kushoto ama kulia, lakini anatumika sana akikaa upande wa kushoto kutokana na uwezo wake mkubwa akiutumia mguu wake wa kulia. Amezaliwa Abengro, mji ambao uko mashariki mwa Ivory Coast, na kutoka kabila maarufu la Anyi ambao wanatoka katika kabila maarufu wale wahamiaji kutoka Ghana ambao wanaitwa Akani, ambao waliingia Ivory Coast, ndio anakotoka huyu nyota wa Simba Kramo Kouame. Na moja ya tukio lake kubwa sana ambalo linasisimua sana, timu ya ASEC Mimosas ni moja ya timu kubwa sana katika bara la Afrika. Ishawahi kufanya vizuri sana katika mashindano ya klabu bingwa, kwa maana alichukua ubingwa mwaka 1998, kuchukua ubingwa wa Afrika kazi ndogo, lakini pia walishafika hatua za nusu fainali zaidi ya mara moja. Lakini kwenye upande wa mashindano ya klabu bingwa kabla hajaanza kuitwa klabu bingwa pia walifanya vizuri sana, kote waliweka rekodi. Napokuja kwenye upande wa jina la kombe la shirikisho, hii timu ilikuwa haijawahi kufanya chochote, ilikuwa inaishia katika hatua ya makundi, ndo mwisho wake, lakini rekodi imewekwa mwaka 2023. Huyu mchezaji mpya wa Simba Aubin Kramo ndiye aliyeweka historia ambayo haiwezi kufutika katika historia ya ASEC Mimosas wala mioyo ya mashabiki. Walisubiri kwa muda mrefu sana kuona timu yao ikifanya vizuri kimataifa tena tangu afike hatua nusu fainali kwenye klabu bingwa 2006, lakini pia hawakuwahi kufanya chochote kwenye kombe la shirikisho hata mara moja. Walikuwa wanaishia katika hatua ya makundi, lakini Aubin Kramo akaiandika historia. Hii historia iliandikwa katika mechi ngumu sana, kwa sababu ilikuwa anacheza dhidi ya timu ya DC Motema Pembe. Hii mechi ilifanyika ugenini. Dakika 27 tu nyota mpya wa Simba Kramo aliwatanguliza ASEC Mimosas dakika 27. Dakika ya 57 Kingu na Kuu, huyu jamaa anabambucha. Ukiangalia timu ya taifa ya Kongo, ukimwona mchezaji anabambucha pande la mtu, ni yeye ndo alifunga bao, alisababisha dakika 57. Lakini dakika 90 heshima kubwa ikaandikwa na nyota mpya wa Simba Aubin Kramo akafunga bao dakika 90, ilishtua sana na aliwavunja nguvu wachezaji wa DC Motema Pembe, walilala chini, na timu ya ASEC Mimosas kaandika rekodi ya kufuzu kwa mara ya kwanza hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Msimu huu ulikuwa na faida kubwa sana, kwa sababu walienda kuandika rekodi nyingine ya kucheza hatua ya nusu fainali. Walitolewa na USM Alger ambao waliwafunga Yanga katika hatua ya fainali. Katika takwimu ambazo zinamhusisha mchezaji huyu katika timu ya taifa kutoka vyanzo mbalimbali ikiwemo Best Soccer, Transfer Market, vinamgusia katika timu ya taifa ya Ivory Coast katika mashindano ya CHAN. Inaonyesha alikwenda katika michezo ile ya makundi, alicheza mechi mbili zikionyesha takwimu hivyo nyingine, lakini nyingine zikionyesha mechi tatu. Lakini kwenye upande wa bao kujitofautiana, alifunga bao moja tu katika mechi dhidi ya timu ya taifa Uganda, mechi ambayo alitokea benchi na alichukua nafasi ya Otro, na alivyoingia akafunga bao katika mechi dhidi ya Uganda ambayo alishinda goli 3-1. Kwa maana hiyo takwimu zinaonyesha kwamba amecheza timu ya taifa Ivory Coast mechi 8 akifunga bao 4, kwa maana bao moja katika mashindano ya CHAN na bao 3 katika mechi za kufuzu kushiriki AFCON. Kwa hiyo unaweza kuona kitu ambacho amekifanya nyota huyu si kitu kidogo sana. Sasa katika timu ya Simba tunaona kuna baadhi ya wachezaji hawajawa na msimu mzuri na wameondoshwa. Mojawapo ni nyota huyu wa Ghana ambaye hakuwa na msimu mzuri kabisa, Augustine Okra. Lakini pia Peter Banda yeye hajakuwa na msimu mzuri, na kuna taarifa zikiendelea kwa upande wa management yake ikipambana kuweza kumuondoa katika kikosi cha Simba.
Kwa hiyo wanahitaji uhai katika upande wa pembeni kulia na kushoto, na wana mashindano mengi sana. Kuna Super League, kuna klabu bingwa, kuna ligi kuu, kuna Azam Sports. Wanahitaji watu ambao wanaweza kufanya makubwa sana. Huyu ni mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast ambaye anatoka vipaji vingi, amefunga bao nyingi, anawania tuzo ya mchezaji bora Afrika. Msimu uliopita pia amekuwa na wakati bora sana kuandika rekodi ambazo nimekutajia, ikiwemo kuipeleka timu yake hatua ya robo fainali. Kwa hiyo kwa makaratasi, kwa uhalisia, Simba wamelamba dume. Hatujajua kocha Robertinho atafanya nini katika kikosi chake.